Inna a'tainaka al-kauthar, sisi tumekupa wewe mtume kheri nyingi. Fasalli lirabbika wanhar, basi kwa sababu umefadhilishwa, umetukuzwa, na wewe unatakiwa usali kwa ajili ya Mola wako tu, na ukichinja uchinje kwa ajili ya Mola wako, usichinje kwa malengo mengine, wala usiswali kwa malengo mengine. Mtume hakuwa na malengo mengine zaidi ya kumridhisha Mola wake. Haya ni kwa ajili ya umati wake, wasome hivyo. Kama mtume kaagizwa hivyo, je, sie? Mtume mwenyewe anaambiwa swali kwa ajili ya Mola wako, chinja kwa ajili ya Mola wako. Je, sie? Sie tuchinje kwa ajili ya vibuki, kwa ajili ya mizimu yetu ya jadi, kwa ajili ya mashetani tuliowaahidi, ondoka kwenye huyu kiti usimsumbue, nataka mbuzi, basi nitakuchinjia. Unamchinjia mbuzi shetani. Fanya haya mambo kiibada, uyafanye lillahi taala. Fasalli lirabbika, ukisali swali kwa ajili ya Mola wako, alladhi afadha ma afadha alaika, ambaye kamimina alivyokumiminia, min alkhairi, miongoni mwa kheri mbalimbali, khalisan liwajhihi alkarim. Kwa hiyo sala yako ukisali, usali iwe safi, dhamira yako na nia yako ni kutaka radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyetukuka. Wanharil ibla, na ukichinja chinja ngamia, allati hiya khiyaru amwali alarabi, ngamia ndiyo mali bora katika mali za Waarabu. Kwa hiyo chinja ngamia shukran lahu, kwa kuonyesha shukurani yako kwake Mola wako, ala ma aulaka rabbuka, kwa yale ambayo kakupa wewe ofa au feva Mola wako, min alkhairati walkaramati, katika kheri nyingi alizokupa na matukufu mengi aliyorundika kwako. Qala fi tashili, mfasiri aliandika tafsiri ya Qur'ani inayoitwa Tashil, amesema kwenye tafsiri yake kwenye aya hii, kana almushrikuna yusalluna mukaan wa tasdia, washirikina wale waliokuwa wanapishana na mtume pale Alkaaba, na wao wanafanya ibada zao kwa miungu yao. Washirikina walikuwa wanasali pale Alkaaba, lakini swala yao waliokuwa wanasali mukaan wa tasdia, wanatufu Alkaaba wakiwa hawana nguo na wanapiga mirunzi na vikorombwe, kelele tu, fujo tu, hakuna maneno mazuri wanaosema kuambia miungu yao, basi ni fujo tu, mirunzi, vikorombwe na kuzunguka wakiwa hawana nguo, ndio ibada zao. Wayanharuna lilasnami, na wakichinja wanyama sadaka zao wanachinja kwa ajili ya masanamu yao, watakuwa wanamchinjia Lata, Uzza, Manata, Hubal na miungu mingine ambayo ina majina tofauti tofauti. Wakichinja wanachinja kwa ajili ya masanamu, na wakifanya hizo ibada zao pale za ajabu ajabu, ni uchi, kutufu uchi na kupiga mirunzi na vikorombwe kama wanaita mbwa kwenye usasi, vigeregere akina mama, ndio ibada zao. Faqala Allahu linabiyihi sallallahu alayhi wasallam, Allah akamwagiza mtume wake sallallahu alayhi wasallam, salli lirabbika wahdahu, wewe ukisali dhamira yako moyoni iwe unamkusudia Mola wako peke yake, huyo unayemtangaza kwa watu aabudiwe peke yake, wewe ndo uonyeshe mfano wa kumwabudu peke yake. Ukisali sala yako, nia yako ielekeze kwa Allah peke yake, Mola wako. Na ukichinja wanyama hawa, iwe ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo na mwingine, wanhar liwajhihi la lighairihi, chinja mnyama unayechinja kwa kutaka radhi yake Allah, si kwa lengo jingine lolote. Swali kwa ajili yake, na ukichinja uchinje kwa ajili yake. Fayakunu dhalika amran bitauhidi wal ikhlasi. Kwa hiyo aya hii kwa mtume na kwa asiyekuwa mtume ni amri ya kumtaka ampwekeshe Allah, afanye mambo yake kwa tauhidi, yani ndio kumpwekesha Allah, wal ikhlasi, na afanye kwa ikhlasi, asiwe na nia mbili mbili, Namfanyia Mungu na namfanyia fulani. Nafanya kwa madhumuni ya kutekeleza ibada na madhumuni ya kutekeleza ahadi kwa shetani pia, ukawa una dual purpose. Swali kwa ajili ya Allah na chinja kwa ajili ya Allah peke yake. Ibada zako zote kwa ujumla ziwe ni kwa ajili ya kutaka radhi ya Allah. Inna shani'aka, huyo anayekutusi, anayekubughudhi, anayekwambia maneno mabaya, huwa al-abtar, yeye ndo kakatikiwa, yeye ndo hana kheri ya kuendelea. Yani inna mubghiduka ya Muhammad, hakika ya huyu anayekubughudhi ewe Muhammad, huwa almunqati'u an kulli khairin, yeye ndo aliyekatikiwa na kila kheri. Anakwambia wewe umekatikiwa kwa sababu watoto wako wa kiume wamefariki wakiwa wachanga, kwa hiyo hutotajwa tena baada ya kufa wewe, kwa sababu huna mtoto atakayeendeleza ukoo wako. Si kweli aliyesema maneno hayo, yeye ndo kakatikiwa, akishakufa hatotajwa tena na mtu yoyote hapa, hajulikani kabisa. Qala almufassiruna, wanawachuoni wa tafsiri wanasema, lamma mata alqasim, alipokufa Qasim, na wengine wanasema lamma mata Abdullah, alipokufa Abdullah. Mtume mtoto wake wa kwanza aliitwa Qasim, ndio maana na yeye anaitwa Abul Qasim, babake Qasim. Mtoto wake mwingine wa pili wa kiume ndo akaitwa Abdullah. Kwa hiyo hawa watoto wake wa kiume walikuwa hawaishi sana, wanafariki wakiwa wachanga. Watoto wa kike ndo walikuwa mpaka wakaolewa. Kwa hiyo alipofiwa Mtume na watoto wake hawa wa kiume, Ibnu Nabii sallallahu alaihi wasallam, huyo Qasim ni mtoto wa kiume wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mufasiri anasema lamma mata al-Qasim ibnu Nabii sallallahu alaihi wasallam, alipokufa Qasim mtoto wa kiume wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, qala al-As ibn Wail, huyu kafiri wa As ibn Wail alisema, dauhu, achaneni naye, kama maudhi tushamfanyia kwa muda mrefu, sasa achaneni naye, mpotezeni tu, lugha ya mjini siku hizi mnasema. Kwa nini? Fa innahu rajulun abtaru, huyu ni mtu ambaye hana sifa, hana utajo wa kuendelea. Kuvuma kwake huku kunaishia siku akifa tu. Kama tutapata chance tukifanikiwa tukamuua, au akafa mwenyewe natural death, basi ndo mwisho wake. Akishakufa hatajwi na mtu, hana mtoto wa kuendeleza jina lake sini. Kwa hiyo vumilieni, kama alivyosema baadhi ya aya, natarabasu bihi raibal manun, tunamsubiria kidogo, huyo hana maisha marefu, anaweza akafa wakati wote, anaweza kufanikiwa kumuua au atakufa kifo chake cha kawaida, lakini akishakufa huyu hatajwi tena hapa duniani. Kwa hiyo maneno walikuwa wanayasema watu na yanatangaa mjini, inakuwa ni city talk. Jambo likivumishwa, haswa likivumishwa na wakubwa kisiasa, basi lazima athari yake inakuwa ni kuenea mijini. Huyu abtar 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 abtar, huyu kesha hatakuwa na utajo wa kuendelea, hatozungumzwa na mtu huyu baada ya kufa kwake, kwa sababu hana mtoto wa kiume wa kuendeleza familia yake. Kwa hiyo huyu As ibn Wail ndo kasema dauhu fa innahu rajulun abtaru la aqiba lahu, mwacheni huyu ni mtu ambaye keshakatikiwa na nasabu, na uvumi wote huo alionao sasa, kuvuma kwake anakotajikana kutaishia siku atakapofariki tu. La aqiba lahu, baada ya kufa kwake hatoendelea kujulikana tena, hatajwi na mtu. Yani la nasla lahu, hakuna nasabu inayotokana na yeye itakayoendelea. Watoto wake wa kiume wameshaondoka. Fa idha halaka, akifa huyu, inqata dhikruhu, hatotajwa tena, kutajwa kwake kutakuwa kumemalizika. Maneno hayo yakawa yanasogezwa mbele, wanayaforward watu, yakasambaa kama moto wa porini. Fa anzala Allahu ta'ala hadhihi sura, Inauma, na Mtume hakufurahi kusikia maneno hayo. Kwa hiyo Allah akamteremshia sura hii kumliwaza, yasikuchukue hayo maneno wanayoyasema wapinzani wako mpaka ukajisikia vibaya. Huyu anayetangaza haya maneno yeye ndo kakatikiwa, akishakufa hatajwi na mtu huyo. Wewe utaendelea kutajwa mpaka kiama kitasimama. Jina lako litatukuzwa, hadhi yako iko juu, na watu watakupenda hata wasiokuona. Mpaka leo jina lake lina thamani. Unaambiwa akitajwa tu jina lake umswalie, na kama humswalii wewe bakhili. Umefahamiana eh? Limeenziwa jina lake, heshima yake iko juu. Wanamheshimu watu wanaomkubali na wasiomkubali, Waislamu na wasiokuwa Waislamu wanathamini juhudi yake, kazi aliyoifanya. Wanasema huyu ni mtu alikuwa genius, wonderful kabisa kazi yake. Kwa hiyo waliomsema kwamba akifa kakatika, wao ndo wakifa wamekatika, sio huyu. Wa akhbara taala, na ametoa habari hapa Allah mtukufu, ametujulisha Allah subhanahu wa ta'ala, anna hadha alkafir, kafiri huyu aloanzisha huo msemo ukatangazwa, huwa alabtaru, yeye ndo kakatikiwa, akifa yeye ndo kapotea. Wa in kana lahu auladun, hata kama ana watoto wa kiume, watoto wa kiume yeye anao, lakini jina lake limepotea, hajulikani kabisa huyu nani, kwani kafanya nini, hakuna anayemjua. Lakini huyu alomwambia ni abtari, akifa kazi yake imeisha, thamani ya kazi yake ipo mpaka leo, jina lake liko juu, anasifiwa na anapendwa. Liannahu, kwa sababu huyo aliyemwambia mtume lugha hii, mabturun min rahmatillahi, kakatikiwa na rehema za Allah. Allah hakumrehemu kwa sababu kafiri, kakatikiwa na rehema za Allah, yani maqtuun anha, rehema za Allah zimekatishwa kwake, hana rehema. Waliannahu la yudhkaru illa dhikrun billugha au billana. Huyu aliyezusha msemo huu hata ikitokezea katajwa, basi anatajwa kwa laana, hatajwi kwa kheri au kusifiwa. Huyu ndo abtar, kwa sababu kwanza, pamoja na kuwa kaacha watoto wa kiume, jina lake limepotea, hajulikani na yoyote, na kama inatokezea kutajwa, anatajwa kwa laana. To kama hivi tunamsema huyu alikuwa ni mshenzi, kamwambia mtume hivi na hivi na hivi, hatajwi kwa kheri. Kwa hiyo huyu yeye ndo abtar na wenzake wanaofanana na yeye walioeneza uvumi mbaya kwa watu kuhusu mtume wa Mungu sallallahu alaihi wasallam. Bikhilafi nabii sallallahu alaihi wasallam, huyu bwana ni tofauti kabisa na mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa inna dhikrahu khalidun ila akhiri dahri, kwa sababu utajo wa mtume upo utaendelea kudumu mpaka mwisho wa ulimwengu, na mpaka kwenye ulimwengu ujao utajo wa mtume uko juu. Marfuun ala almaadhin wal manabir, jina la mtume linarufaishwa, linatajwa kwenye vipaza sauti vya adhana na kwenye membari za hutuba watu wanapohutubia. Kila Ijumaa lazima atajwe, kwenye kila swala lazima atajwe, kwenye tashahudi anajulikana mpaka na wanaozaliwa sasa, jina lake liko juu, jina la mtume liko juu. Huyo bwana yeye hajulikani, hatajwi popote. Nadra inatokezea kutajwa kama hivi, na anatajwa kwa ubaya tu. Kwa hiyo hana rehema ya kuendelea. Utajo wa mtume sallallahu alaihi wasallam unatolewa kwenye adhan, kwenye hutuba, makrunun bidhikri llahi taala. Tena akitajwa mtume anatajwa pamoja na kutajwa Allah subhanahu wa taala. Ukisema tashahudi, basi ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Akitajwa Allah anatajwa na mtume.
Sasa huyu utamfananisha na yule aliyemtusi? Hawafanani. Jina la muumba likitajwa na jina lake mtume linatajwa. Walmu'minuna min zamanihi ila yaumi alqiyamati atba'uhu, waumini wote kuanzia wakati wa uhai wake mpaka kitafika kiyama, waumini wote ni wafuasi wake mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na sisi ambao hatujamuona, lakini tunasema ni mtume wetu. Tunayoyafanya lazima yawe yanatokana na utaratibu wa mafundisho yake. Sote ni raia wake. Kwa hiyo ana watu wengi, sio kwamba akishakufa kwa sababu hana mtoto hajulikanwi na mtu. Anajulikanwa sana, kaenziwa jina lake, hadhi yake bado iko juu. Fahuwa kalwalidi lahum, mtume kwa Waislamu wote duniani yeye ni kama baba yao. Mtume huyu wa Allah, Waislamu wote wanaoendelea kuzaliwa sasa, mtume huyu yeye ni kama baba yao. Na Qur'ani imetuambia wale wake zake mtume, waumini wote ni mama zao, kwenye Suratul Ahzab. Kwa hiyo anajulikanwa, sikakosa watoto wa kuwazaa mwenyewe, lakini waumini wote popote duniani mpaka kitakuja kiyama, waumini wote ni kama watoto wake, na wanatakiwa waumini wamrigadi yeye kama baba yao. Salawatullahi wasalamuhu alaihi, sala na salamu za Allah ziwe juu yake mpaka siku ya kiyama. Inna a'tainaka al-kauthar, hakika sisi tumekupa wewe kheri nyingi. Fasalli lirabbika wanhar, basi ukisali usali kwa ajili ya Mola wako, na ukichinja chinja kwa ajili ya Mola wako. Inna shani'aka, huyo anayekubughudhi, huwa al-abtaru, yeye ndo kakatikiwa na kheri, hatoendelea kutajwa, hajulikanwi kabisa. Wa ila huna tamma biauni llahi tafsiru suratu Al-Kauthar. Mpaka hapo imetimia kwa msaada wa Allah tafsiri ya Suratul Kauthar. Ni sura ndogo, ina aya tatu tu, fupi fupi, imemalizikia hivyo. Nadhani imefahamika. Inna a'tainaka al-kauthar, sisi tumekupa wewe kheri nyingi. Fasalli lirabbika wanhar, basi ukisali sali kwa ajili ya Mola wako, na ukichinja chinja kwa ajili ya Mola wako. Inna shani'aka huwa al-abtar, huyu anayekubughudhi huyu kakatikiwa yeye, sio wewe, wewe hujakatikiwa bado. Wallahu a'lamu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Kidogo mwalimu, katika maelezo pale nimefahamu vizuri katika ile hodhi ambayo watakunywa Waislamu, nisikia au nikufahamu baada ya kutoka kwenye kisimamo pale ndio watapita watakunywa kwa wale ambao wanaenda peponi kwa Mwalimu Muhammad.
Ndio.
Lakini baadaye katika maelezo nikasikia baadhi ya watu watazuiwa mpaka Mtume atauliza, atasema si umati wangu, yani wanataka kunywa lakini watanyimwa. Hawa watakuwa wanaenda wapi wao?
Ndio.
Na haya maji wanakunywa wale ambao wanakuwa wameruhusiwa wanaenda peponi. Umenifahamu kidogo?
Nimekufahamu sana, si kidogo. Lakini ili uridhike, naomba univumilie mpaka kesho. Maana sasa hivi nikifungua hiyo story muda unaenda na tuna mambo mengine tunafuatilia. Kesho inshallah nitakuja kukufahamisha. Kwa ufupi, mitihani itakuwa inaendelea. Pamoja na kwamba duniani tushaondoka, lakini kuna mitihani ya mchujo kuanzia hapo mauqiful qiyama, kabla mtu hajafika kituo chake cha mwisho peponi. Kuna wengine hapa duniani ndo kama sisi, unatuona tuko mbele, madomo mapana, tunasema shehe kabisa, unamuona mtu, lakini mbele ya Allah kazi yake haikukubaliwa, sio shehe. Umefahamiana? Lakini kwa sababu ya alipokaa na aliyoyafanya, watu wote wanajua huyu shehe wetu. Umefahamiana? Analingania dini. Sasa kuna mchujo, ili Allah asije akaonekana kamdhulumu, Kuna mitihani mingi huko itafanyika mpaka ithibiti na idhihirike kwa watu wote, kumbe huyu kweli ni mtu khabithi mbaya, anastahiki. Ndio nikasema nikikunjua sasa huo ukurasa tutachelewa sana, niachie kesho inshallah, nitakuja kufanya hiyo kazi inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim ونجنا من الهم والغم والكرب العظيم. ربنا وأوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا وأن نعمل صالحا ترضاه وأصلح لنا في ذرياتنا إنا تبنا إليك وإنا من المسلمين. ربنا جملنا بالعافية والسلامة وحقق لنا التقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة إنك سميع الدعاء. ربنا اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.